Ndugu zangu waumini pamoja na jamii nzima na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Padri Damian Doto, paroko wa parokia ya Sumve inayopatikana Jimbo Kuu la Mwanza. Lakini pia pamoja na wadhifa huo, nipo hapa kwa ajili ya kuwakilisha taasisi zetu za Jimbo Kuu la Mwanza zinazopatikana ndani ya parokia yetu, na taasisi mojawapo ni ya Sumve School of Nursing ambayo inapatikana katika mazingira ya parokia yetu hii ya Sumve.
Tumsifu Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Ruben William Masanja, ni mkuu wa taasisi ya Sumve ya mafunzo ya sayansi shirikishi na teknolojia hapa Sumve. Chuo chetu ni kikongwe kama nilivyoeleza hapo awali, ni toka mwaka 38. Ni muda mrefu sasa. Nadhani tumeshamaliza miaka, naenda mwaka wa 86 toka chuo kifunguliwe. Lakini pia mpaka sasa kozi ambazo tunatoa hapa ni kozi mbili. Tuna kozi ya uuguzi na ukunga ngazi ya diploma kwa maana ya miaka 3, lakini tuna kozi ya ustawi wa jamii, nayo pia hii kozi ni ya miaka 3 kwa maana ya diploma.
Kuanzishwa kwa chuo chetu hiki cha afya cha Sumve, tunaweza tukarudi nyuma katika kipindi walipoanzisha wamisionari wa Afrika katika mazingira yetu. Kama sijakosea, lengo kuu la wamisionari walitaka kuwasaidia watu kwanza kutambua imani, lakini kama unavyofahamu jamii ya Kisukuma asilimia kubwa walikuwa ni watu ambao ni wafugaji. Upatikanaji wao ulikuwa ni ngumu, lakini jitihada mbalimbali za kueneza umisionari kati yao waliweza kushauriana na wakatumia mbinu mbalimbali. Mojawapo ya mbinu ambao waliitumia ili waweze kuwapata waumini na kuweza kufikisha huduma hizi za kiroho, waliamua kwanza kuwaweka karibu kwa kuwapatia pia mambo ya msingi ambayo jamii inahitaji. Pamoja na mambo hayo sasa, elimu, afya, lakini na shughuli mbalimbali za kijamii pamoja na dini zilitumika mbinu hizo ili kuweza kuwapata hao watu. Kwa hiyo katika kuwahudumia wasingekomea tu kwenye mambo ya kiroho, kwa waligusa hata mambo ya afya. Ndio maana walianzisha Sumve hospitali, lakini pia mambo ya elimu. Kuna taasisi zetu walianza na elimu hasa upande wa chuo cha ualimu Sumve, lakini pia shule ya wasichana ya sekondari Sumve. Na kwa sababu hiyo walihitaji pia kuwaendeleza watu katika swala zima la kuwahudumia, walianzisha pia chuo cha Sumve School of Nursing.
Ya mazingira kwa ujumla ya kujifunza ni mazingira mazuri. Kwa nature ya nje na ndani ya chuo, madarasa yako katikati ya chuo, manake hamna madhara yoyote ya moja kwa moja kutokana na kelele. Kwa hiyo mazingira kwa ujumla ni mazuri ya kujifunzia pote, darasani, masomo ya darasani na wodini.
Sumve ni chuo kizuri ambacho kinavutia kwa mazingira ya usomaji pamoja na vitu vingine tuseme kama michezo, burudani kama hivyo.
Tukianza kabisa, kitu kinachovutia katika hiki chuo ni ufundishaji. Katika ufundishaji tunashukuru Mungu, walimu waliopo hapa katika hiki chuo wanajitolea sana kufundisha na kuhakikisha wanamaliza mada zao kwa wakati na kila kitu kinakuwa sawa. Kwanza, ada ni kiwango kidogo ambacho kila mtu anaweza akakimudu, ambapo tunalipa kwa awamu nne. Awamu ya kwanza kabisa tunalipa tu pale mwanafunzi anapofanikiwa kufika katika chuo hiki, ambapo atatanguliza kiwango kidogo, alafu baadaye tukifunga huwa tuna likizo fupi ambayo inafanyika mwezi wa 12, pia mwanafunzi atalipa kiwango kidogo. Awamu nyingine ambayo ni ya tatu ni mwezi wa tatu, baada tunakuwa tuna likizo fupi pia mwanafunzi atachangia kiwango kidogo, na baadaye akisha ripoti atamalizia kiwango kilichobaki. Ndio utaratibu wa ulipaji wa ada. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa sababu ni kiwango kidogo ambacho ni kila mtu anaweza akakimudu.
Wanafunzi wengi wanatamani kujiunga na vyuo vyetu hivi, lakini wanakosa labda mtu wa kuwaelekeza. Kwa hiyo nafasi katika chuo chetu cha Sumve Nursing zipo wazi kwa mtu yoyote ambaye ataweza kupenda kujiunga na chuo chetu hiki. Kwanza kuna manufaa mengi. Ada yetu ni nafuu, lakini pili utapata pia hosteli bure kwa wale wa vijana wetu wa kiume na vijana wetu wa kike. Kwa hiyo msisite kuwasiliana na uongozi wa chuo chetu cha Sumve Nursing, wataweza kuwapatia maelekezo namna gani naweza mkapata nafasi kupitia mfumo ule ambao NACTVET unatuelekeza.
Tunajikita kwenye miongozo yetu ya mafunzo ambayo iko chini ya NACTVET. Kwa mfano, kwa mwanafunzi anayehitaji sasa aingie kusoma hii kozi ya uuguzi na ukunga miaka 3, tunahitaji tu angalau awe na ufaulu wa masomo 4. Matatu ni somo la fizikia, kemia na biolojia, lakini na somo angalau moja la ziada, kwa mfano Kiingereza. Hivyo ni vigezo tosha vya mwanafunzi vinamfanya aweze kujiunga na kuanza masomo yetu ya afya hapa. Lakini kwa mwanafunzi anayesoma kozi ya ustawi wa jamii, tunahitaji tu vigezo vyetu awe na D4, biolojia ikiwepo na masomo mengine matatu yoyote. Inaweza ikawa Kiswahili, English na au civics. Yote hayo masomo basi yatamfanya huyu kijana aweze kuingia na kuanza masomo yake mahali hapa. Taasisi yetu hapa Sumve ni kwamba kwa muhitimu anapokuwa amemaliza, anaajiriwa kabisa mahali popote. Kwa mfano kozi hizi za uuguzi na ukunga, wahitimu wetu wa hapa wametapakaa nchi nzima ya Tanzania, lakini si tu Tanzania, hata nje ya nchi. Kwa mfano tuna wanafunzi wengi sana waliotokea hapa, wako hospitali yetu ya kanda ya Bugando, ambayo ni hospitali ya kanda ambayo ni Bugando. Wapo wengi sana waajiriwa pale wanafanya kazi. Wapo wahitimu wa hapa wanafanya kazi Sekou Toure. Wapo wahitimu wa hapa wanafanya hospitali za Dodoma, hospitali ya mkoa ya Dodoma, hospitali ya mkoa wa Singida, hospitali ya mkoa wa Simiyu, pote nchi nzima na kwingineko huko Muhimbili tuna wahitimu wengi wa kwetu hapo wametoka mahali hapa. Lakini tu si tu kwenye taasisi za serikali, hata taasisi pia za watu binafsi, wahitimu wetu wameweza kuajiriwa na wanaendelea kuajiriwa kila kukichwa. Asante.